Tunaanzia jijini Dodoma. Hatimaye mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Bashiru Ally ameiomba serikali kuongeza ubunifu wa kufikiria katika kukabiliana na tatizo la mfumuko wa bei za vyakula, kwani hata wananchi wameanza kuchukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na tatizo hilo. Akiendelea kuongea, Daktari Bashiru Ally amesema namna baadhi ya wanangu wanavyokabiliana na tatizo hilo kwa kupanga milo kwa kupiga pasi, kwa maana chai ya asubuhi na chakula cha mchana vinaunganishwa kwenye majira ya saa 5 na saa 6 na mlo wa usiku unaunganishwa kati ya saa 11 na saa 12, na wasubiri kujadili mambo ya vita za Ukraini na tabia ya nchi. Akiendelea kuongea, Daktari Bashiru Ally amezungumza hayo leo Januari 31 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma, wakati akichangia mjadala wa taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji kuhusu shughuli za kamati ya mwaka 2022 na taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Bashiru Ally ameiomba serikali kuongeza ubunifu wa kufikiria katika kukabiliana na tatizo la mfumuko wa bei za vyakula, kwani hata wananchi wameanza kuchukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na tatizo hilo. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akizindua tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai Tanzania Ikulu Chamwino Dodoma, ameitaka tume hiyo kwenda kuangalia fikra za utendaji na mahusiano kati ya taasisi za haki za jinai na raia, na kusema Watanzania wanaogopa majengo ya polisi na mahakama. Mkaangalia raia wanaozionaje hizo taasisi, kwani mfano mimi mwenyewe ukiniambia kuingia mahakamani kama sio kwa kazi naogopa ogopa tu lile jengo la mahakama naliogopa, au polisi naiogopa, kwa sababu nikiingia polisi hata kama nina jambo kwenda kushtaki polisi nilikuwa naogopa huko nyuma niende polisi nikashtaki kwamba nimefikishwa na ili naogopa watanigeuzia, siendi, na uniambie fulani ana kesi niende mahakamani, siendi hata kama kesi hiyo sio ya kwangu. Kwa hiyo wangapi wanaogopa hayo mambo ya kuogopa majengo na kuogopa kwenda mahakamani, badala ya kuona kwamba ni maeneo ya kusaidiwa kupata haki zao. Watu wanaogopa hayo maeneo. Kwa hiyo tukayatazame kuna nini katika majengo hayo. Ni kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akizindua tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai Tanzania Ikulu Chamwino Dodoma. Ametaka tume hiyo kwenda kuangalia fikra za kiutendaji, mahusiano kati ya taasisi za haki za jinai na raia, na kusema Watanzania wanaogopa majengo ya polisi na mahakama. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema kati ya kipindi cha mwaka 2021 na mwaka 2022 wanafunzi wa shule za msingi wapatao ujauzito na sekondari imefikia 7457 huku shule za primary ikifikia 1554. Hadi kufikia mwezi Januari mwaka 2023 wanafunzi waliorejea shuleni baada ya kukatiza masomo kwa sababu ya ujauzito kuendelea na masomo ya elimu ya sekondari ni 1692. Kauli hiyo imetolewa bungeni Januari 31 na naibu waziri wa elimu Omar Kipanga wakati akijibu maswali ya mbunge wa viti maalum Hawa Mchafu Chakoma aliyetaka kujua ni wanafunzi wangapi waliokuwa wajawazito na wangapi wamerejeshwa shuleni baada ya agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, Omar Kipanga amesema kwa upande wa elimu ya msingi serikali inaendelea kukusanya taarifa za wanafunzi waliorejea shuleni baada ya kukatiza masomo kwa sababu ya ujauzito. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye serikali imesema katika kipindi cha mwaka 2021 2022 wanafunzi wa shule za msingi wapatao ujauzito ni 1554 na huku katika wanafunzi wapatao ujauzito kwenye shule za sekondari ni 7457. Na hapo chini hatimaye Dina Elias Masamani aliyeteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameapishwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye Januari 31 kuwa mkuu wa wilaya ya Uvinza iliyopo mkoani Kigoma.
Kuanzia juzi Januari 29 mwaka 2023 zilisambaa taarifa mtandaoni kwamba DC huyo ambaye alikuwa makamu wa rais wa chama cha walimu Tanzania CWT na wenzake wamekataa uteuzi wa DC. Dina amesema taarifa hizo zilikuwa sio za kweli kuhusiana na yeye kukataa uteuzi huo, akisema anawatafuta waandishi wa habari waliokuwa wanamchafua jina lake bila kupata taarifa sahihi za uhakika kutoka kwake. Mimi Dina, baada ya kuona jina langu nilimshukuru Mungu na rais kwa kuniamini, lakini baadaye nikaanza kuona kwenye mitandao kwamba nimekataa uteuzi na sijui chanzo cha habari hiyo walizipata wapi. Niwaombe tu waandishi wanapotaka kutuma taarifa kwa umma msilete taharuki kwa jambo ambalo hamna uhakika nalo. Mimi Dina mwenyewe nilisikitika kuona na mimi jina langu limo, kuona kwamba nimekataa wakati sio kweli, na hata hivyo hao waandishi na watafuta ili wanieleze kwa nini waliandika jina langu huku hawana habari kutoka kwangu. Itakumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Januari 25 mwaka huu alifanya uteuzi wa wakuu wapya wa wilaya 37 wa kuhakikisha vituo vya kazi za wakuu wa wilaya 48 na wengine 55 kubaki kwenye vituo vyao. Ni taarifa kutoka huko Kigoma. Hatimaye Dina Elias Mathamani aliyeteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameapishwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye Januari 31 kuwa mkuu wa wilaya ya Uvinza iliyopo mkoani Kigoma.